E bana, hii ni Countdown ya Amplify. Mimi naitwa Mr. Countdown Muyenjo Liza Millard Ayo. Right now tuko kwenye house party hapa Masaki, Dar es Salaam, na hii ni house party ambayo imeandaliwa na Nandy, bonge moja la jumba akawachukulia wasanii kwa ajili ya kwenda kufanya Nandy Festival. Sasa hivi niko na Baba Levo B Levo Ba.
Yeah, naitwa Bile Boba, mtaalam fundi manyumba, Baba Levo. Yeah.
Mimi nimefurahi pia kuonana na wewe. Naona jinsi ambavyo una jitihada zako kila siku na I'm inspired mzee baba.
Yeah. Yes.
Nafurahia sana. Hongera sana.
Yes.
KG1.
Yeah, Mwenyezi Mungu anasaidia kwa kweli. Tangu ulivyoanzisha hata kwenye mambo ya utangazaji na nini, ulivyoanzisha ile, nimejitahidi. Kuna muda nilipotea kidogo, lakini nimejitahidi kurudi kwenye ile misingi yako, nachukua kidogo, maana kuwa kama wewe nao ni kazi sana. Au sio bana, labda niwe kama natafuta kazi BBC World, lakini nimejitahidi kuchukua chukua kidogo na this time naona naenda vizuri. Mungu anasaidia, riski inapatikana.
Okay, yeah, of course man.
Yes.
Yani nafurahia sana.
Yeah. Yeah.
Nandy Festival inaanzia Kigoma.
Yeah.
Ni nyumbani kwako kabisa.
Yes, yeah, yes.
Unafahamu kwa sababu gani haijafanyika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika na ikapelekwa
Center.
Center Mwanga?
Yes. Yeah, nadhani kwa sababu ya marekebisho yanayofanyika uwanja wa Lake Tanganyika na show imeletwa center, ambapo kwanza center ndio katikati ya mji wa Kigoma, Mwanga, ambapo uwanja huo mimi ndio nilikuwa diwani wa pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukiangalia kiuhalisia, ukiwa pale center nyumbani kwetu unapaona ni pale kwa kina Baba Levo.
Yeah.
Kwa hiyo still ni kwamba ni kama ngoma imeletwa sebuleni kwangu. So na uhakika 100% performance yangu itabidi iwe kubwa ili nisije nikaharibu nyumbani.
Sawa sawa.
Nitajitahidi kuweka vitu ambavyo vitakuwa viko tofauti. Nina hiti nyingi ambazo nimezitoa kabla sijaenda kuperform Kigoma. So kupitia hizi hit, kupitia performance yangu ambayo ya ubunifu wa sasa hivi ambao niko nao, naamini watu wa Kigoma wataenjoy zaidi.
Yeah. Yeah.
That is.
Okay. Sawa. Na jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako.
Yeah.
Mhao.
Muhaho.
Mhao ni nini? Ni neno lilitoka wapi?
Muhaho ni tafsiri yake ni mtu kuhaha, yani kama ile kuhangaika, ni kupagawa, ndio huu unaitwa muhaho.
Yeah.
Kwa tunasema tukisema kama Millard apata muhaho ahaha, yani Millard apata muhangaiko, sasa bana ahangaika, ndo that is, yeah.
Yeah.
Ni kama kuhangaika hivi.
Okay. Anyway, utofauti wa jina la Baba Levo kwa sasa hivi na miaka 3, 4, 5 nyuma ni mkubwa sana.
Yes, yeah.
Na wengi wamekufahamu sasa hivi, wengi, lakini wengi tunakufahamu kitambo hawajui kama ulikuwa una hustle na Juma Nature.
Yes, najua. Yes. Yani kiusema ukweli, utofauti ni mkubwa sana wa hata Baba Levo wa mwaka mmoja nyuma, kwa sababu ni kama ndo naanza mziki upya.
Yeah. Yeah.
Nimepata mashabiki wapya wengi sana, lakini pili nimepata maadui tena wengi wengi sana wameongezeka, kwa sababu nimegundua kitu kimoja, asilimia fulani ya watu huwa wanakuombea ufanikiwe, alafu ukifanikiwa wanakuchukia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wanaona wanatamani ushuke tena. That is so nimejikuta naanza kuvuna maadui tofauti na mwanzo ilivyokuwa. That is, yeah.
Okay.
Maadui wamekuwa ni wengi pia, lakini mashabiki ni wengi kuzidi maadui. Kwa hiyo wanajikuta maadui kila wakitaka kupenyeza chuki na nini, wanafunikwa na wale mashabiki wenye upendo wa kweli.
Yeah. Maadui zako umeona kwenye engo gani sana sana? Wanafanya nini?
Unapambana, unajaribu kupambana na watu kwa kutumia akili ili usije ukatengeneza maadui wenye chuki zaidi, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa ni adui yako lakini hana chuki ile ya ndani. Kwa unachokiepuka ni kile chuki ya ndani, kwa sababu chuki ya ndani ndio ipelekea watu kumuua mwenzake, kufanya na kila kitu.
Okay. Yeah.
Wengine wako kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram na kila kitu. Instagram nimewablock. Utafanikiwa kwenye Instagram, utafanikiwa mara moja au mara mbili kuweza kunitukana, lakini baadaye ukija utajikuta hauwezi kuni access tena, kwa sababu ukinitukana napata hasira, nisije nikakujibu nikajivunjia heshima yangu. This time nina makampuni mengi ambayo yamewekeza fedha zao zaidi ya milioni 100 na kitu kwangu kwa ajili ya kutangaza biashara zao.
Yeah.
So wakiona mtu ambaye wamewekeza zaidi ya milioni 100 alafu anatukana anafanyaje, wanaona kabisa sio mtu sahihi wa wao kuweka fedha. Kwa ni bora ni kublock uondoke kwenye anga zangu ili mimi niweze kuendelea kusonga.
Yeah. Yeah.
Kwa ukiangalia Instagram yangu, ningeshafikisha milioni 1 muda mrefu sana, lakini juzi ndo nimefikisha milioni 1 followers kwa sababu nimeblock watu 46,000.
Yeah. Acha bana.
Block tupu.
46,000 mbona wengi sana?
46,000 watu nimeblock, na hata hivyo wangeshafika 50,000, kuna wengine nimeunblock. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu kwa mfano ukisema kuhusu Yanga, kuna mashabiki wa Simba ambao hawafurahii.
Yeah.
Sasa huwa wanakuja kutukana hapa kwenye posti za utani ule wa Yanga na Simba. Au mimi huwa siwajali wala siwagusi.
Yeah.
Lakini nikishamalizana na posti ya Yanga na Simba, nikaja nikaposti kitu serious, alafu yule mtu akaendeleza ule mchakato wake aliotoka nao kwenye Yanga na Simba akauleta tena kwenye hiyo post.
Yeah. Yeah.
Labda umemposti mtoto, aka mtoto gani huyo mshenzi mkubwa kila kitu. Sasa huyo naona huyu inaonekana huyu sasa chuki yake imekuwa ni ya kunasia, kwa sababu Simba na Yanga ni utani wa jadi.
Yeah. Yeah.
So muda wa utani unafika, mtu atasema lolote, mwehu BABALEVO pua kubwa na kila kitu, no problem.
Yeah.
Lakini kama tukishamalizana na hiyo post inayofuata ikiwa serious, so you need to change, tuendane na kila kitu.
Sawa.
So kama hutaki kubadilika na kublock. Mimi nakumbuka Millard hata wewe zamani, zamani, lakini ilikuwa mtu akikuongelea vibaya tulikuwa mpaka tunamtafuta.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka? Unamtafuta, kwa nini unaniongelea mimi hivi, sija kukosea na kila kitu, lakini this time sije.
Yeah, especially ikiwa ni uongo.
Mtu nakumbuka kuna mtu alikuongeleaga uongo tukamtafuta. Kwa nini unaongea vitu vya uongo kuhusu mimi na kila kitu?
Kweli.
Lakini sasa hivi ushakuwa na watu wengi sana, hutaweza. Wako milioni 4. Utatafuta wengine.
Haiwezekani. Bana, haujagusia kidogo haso zako wakati unafanya mziki kipindi kile na kina Nature. Hivi dao ulikuja au ulizaliwa?
Mimi nilitoka Kigoma. Mimi nilivyomaliza shule ya msingi nilienda Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya JKT, lakini baadaye nilishindwa, kwa hiyo ikabidi niondoke.
Ulitoka Kigoma? Yeah. Yeah. Yeah.
Nilivyoondoka mwaka 2000, nikaenda Kigoma, nikaenda kuanzisha kundi langu ambalo lilikuwa linaitwa K-Town People, OBD na Gaz.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Alikuwa mimi na mwanangu anaitwa Gaz. Mimi nilikuwa naitwa OBD, yeye alikuwa anaitwa Gaz. So tukabidi tukaanzisha crew hiyo.
OBD, yeah. Yeah.
Tukaenda baadaye sasa mshikaji wangu yule akawa anataka kufanya hustling zake yeye mwenyewe peke yake.
Yeah. Yeah.
Hapo tushafikisha karibia miaka 5 kwenye kundi. Umeona bana? Na mimi nikawa nataka kufanya mambo yangu kwa sababu tulipishana sehemu moja tu. Mimi nilikuwa nataka kufanya mziki nikiwa Dar es Salaam, yeye anataka tufanye mziki tukiwa tuko Kigoma.
Okay.
Umeona bana? Sasa mimi nilivyoliona soko la Dar es Salaam nikaamini kabisa hapa commercial ili mimi niweze kutoka lazima ninasie Dar es Salaam.
Yeah.
Na kuanzia mwaka 2004 ndio nilinasia Dar es Salaam. Umeona bana? Achana na ile kuja na kurudi.
Yeah.
Kunasia sasa kusema kwamba naanza kuhangaika da. Umeona bana? Kwa nikaanza kuhangaika 2005 2006 nikaenda Bongo Records ambako ndipo P-Funk alinikutanisha na Juma Kasim Nature.
Kwa hiyo dao uliingia mwaka gani mara ya kwanza?
Mwanzoni huko nilikuwa nakuja na kurudi, lakini kuja kuhamia moja kwa moja 2004.
Yeah. 2004.
Yes.
Na ukaanza na kina Nature sasa.
Ndo nikaenda kwa P-Funk.
Yeah.
Baada ya kwa P-Funk akanikutanisha na Juma Nature mwaka 2007 2008 tukawa tunapambana wanaume halisi pamoja na wanaume TMK wakina Chege, show ikiwa inasimamiwa na Clouds FM pamoja na nadhani na kampuni moja ya simu.
TMK. Yeah. Yeah.
So mimi nilichukuliwa kwa ajili ya jeshi ile kuongeza nguvu kwa jeshi la Juma Kasim Kiroboto Nature, na nashukuru kama tuliperform vizuri, na hapo ndo hustling zilipoanzia hapo.
Yeah. Yeah. Zipoanzia.
Yes.
Lakini ile kutusua kabisa unasema okay, angalau sasa hivi bana hakipatikani chochote kitu. Yaani unapata riziki kwa ajili ya familia na nini.
Yes.
Ilikuwa ni mafanikio yalikuja baada ya muda gani?
Na baada ya kutoka jela, nilivyofungwa gerezani, nilivyohukumiwa kwenda gerezani mwaka mzima,
Yeah. Yeah.
hapo sasa ndo nilivyotoka gerezani ndipo naona nyota ilifunguka.
Yeah.
Baada ya kwa sababu nilikaa jela, baadaye jaji akaja, nikakata rufaa kwa jaji, jaji akaniachia.
Yeah.
Baada ya pale sasa niliona mwanga umekuwa mkubwa sana.
Yeah. Okay.
Yes.
Na unadhani kwa sababu gani?
Ni kwa sababu kwanza nadhani watu walikuwa na tension na mimi sana.
Yeah.
Unajua muda wote wakati nahangaika nilikuwa nakusanya mashabiki kidogo kidogo, lakini sikupata sikio la Watanzania la moja kwa moja kwamba watu tumsikize Baba Levo anachokiimba na kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nilipotoka gerezani watu waliweka sikio kusikia Baba Levo ana kitu gani kipya, ataongelea nini. Watu walikuwa wanategemea nitaimba nyimbo ya jela na nini na nini, lakini nilipotoka gerezani nikapiga mangoma yangu yale yale.
Yeah.
High na Low, nadhani you know it, umesupport sana Millard. Na zipo Mpile Papa ikanipeleka. Kwa baada ya hapo sikutaka kuachia tena mashabiki, nikawa napiga bandika bandua, na naona mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anasaidia, yani Kwa mwezi siwezi kukosa milioni 5, 6, 7, haikosekani. Kwa sababu hiyo ni uhakika kabisa kwa sababu ya makampuni ambayo nimesaini nao mikataba.
Bana, hongera sana. Yeah.
So ndio maana nasema sasa hivi kidogo hela unaishika.
Bana, hongera sana. Sawa.
Lakini hata ukienda kwenye show, unaona show ulizokuwa unafanya nyuma, ina maana ulikuwa unajilazimisha wewe ni star, kumbe ulikuwa haujulikani.
Yeah.
Lakini this time unafanya show, unaona kabisa watu wanakupenda, wanaimba na wewe na kila kitu. That is.
Okay. Aya bana, hongera sana.
Yeah.
Na unafanya kazi sasa hivi na Diamond Platnumz na WCB.
Yes. Yes.
Na umekuwa na ushirikiano pia, umefanya ngoma na Rayvanny sasa hivi, umeona?
Yes.
So umeshawishika kwa namna yote ile kuwa signed na WCB?
Kusema kweli hakuna msanii ambaye hatamani kufanya kazi na WCB.
Yeah.
Hakuna, kwa sababu ni lebo kubwa na watu wanaoingia pale wanapata hela. Umeona bana?
Yeah. Yeah.
So na sisi wote tunahangaika ili tupate fedha. Lakini sasa sijapata hiyo bahati. Nadhani sijui Diamond nani kubali naye anakuwaga ni mtata naye, lakini all in all ananisupport 100%.
Yeah.
Ameniajiri kwanza kwenye redio yake pamoja na TV yake.
Yeah. Yeah.
Ananilipa fedha nyingi sana kwa mwisho wa mwezi, fedha ambazo angeweza kuwa analipa hata daktari, mtu ambaye amesoma mamiaka na mamiaka, lakini mimi ananilipa fedha. Lakini pili, anasupport mziki wangu. Alikubali kulipa zaidi ya milioni 28 kwa ajili ya video yangu mimi ambayo ni wimbo ambao nimefanya naye unaitwa Shusha.
Yeah.
Lakini pili, kupitia redio yake ametoa go ahead ya moja kwa moja kwamba hakikisheni Baba Levo na boost ngoma yake 100%. Yes.
Hai bana, safi sana.
Yeah.
Na hamjai kuongea kuhusu kusign wala nini?
Kila siku namwambia ndugu yangu bana, vipi? Usifikiri sijai kumwambia, lazima nimwambie. Mimi sikaagi kimya. Mimi sio wale mayatima ambaye anaumia huku yuko kimya. Nimeshamwambia sana ndugu yangu, sasa ifikie hatua umsaini mtu au sio bana, ili aweze kupata riski kupitia kampuni.
Yeah. Yeah.
Lakini unajua mkataba wa WCB ni mgumu sana. Ndio maana umeona kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanatamani kuchoropoka baada ya kupata majina makubwa. Lakini ni mkataba mgumu, lakini ni mkataba wenye hela nyingi sana.
Okay.
Na sehemu yoyote kwenye hela nyingi lazima kuwe na ugumu. Mtu hawezi kuwa anakutengenezea wewe mazingira ya kupata fedha nyingi alafu asikuwekee mageti magumu ya kuweza kutoka ili usije ukamgeuka. Na ukitaka kumgeuka ni lazima ikugharimu. Ndio maana tumeona hata Harmonize ilimgharimu kuweza kuondoka kwenye lebo ya WCB kwa sababu ya mifumo waliokuwa wameitengeneza tangu mwanzo. Walimchukua akiwa hana chochote, wakamtengeneza mpaka akawa milionea. Sasa ukiwa milionea ukitaka kuchoropoka unakutana na yale mageti ambayo waliyawaza kabla ya wewe waja kusign. Kwamba bana wewe tunajua leo una njaa Baba Levo. Sio kama Baba Levo hapa na njaa namwambia Diamond ni sign, ni sign, ni sign. Lakini unajua kabisa Baba Levo akishapata mamilioni lazima atataka aende akayale hayo mamilioni peke yake asigawane na sisi. Ndio unakutana na hayo mageti ambayo nazungumza, mkataba ambao ni mgumu sana wa WCB. Lakini haunitishi mimi kuingia WCB kwa sababu naamini kwamba kile nitakachokipata pale kitanisaidia kupumzika, kwa sababu miaka yote sisi tunahangaika tupate nafasi ya kupumzika kimziki.
Yeah.
Yaani upate sehemu unafanya mziki ukiwa umepumzika. So unafanya mziki mara ukacheze kamari, ufanye nini, utafute hela. Watoto wale, mara umefanya udalali wa simu, polisi na kila kitu. Hapana. Unafanya mziki huku lebo inalipa mavideo, inalipa nini, yani umerelax.
Yeah.
Hauna stress tena ya kutafuta hela kwa ajili ya kulipia baadhi ya vitu.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho wasanii wengi wanatafuta.
Yeah. Okay.
So namwambiaga sana Diamond ni mtu wangu wa karibu, kutwa nzima tuko naye tunazurura, tunaenda wapi huku na huku na huku na huku. Lakini kunisaini naona amegoma. Sasa na huwezi kumlazimisha mtu.
Au si?
So inawezekana una Baba Levo na kipaji hana analazimisha.
Eh.
Yeah.
So sasa hivi baada ya milango kufunguka umeacha vimeo vingine vya pembeni ambavyo ulikuwa unavifanya zamani.
Yeah. Yes, nimeacha vitu vingi sana. Mimi napenda sana kugambo, napenda sana kubeti.
Kubeti.
Ya, na ndio maana nimepata paka nafasi kwenye kampuni za kubeti kwa ajili ya kuwa balozi wao.
Eh.
Umeona bana? Na wanalipa hela nyingi sana kwa mwezi.
Yeah.
So lakini vitu vingi sana nimeviacha. Vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaniingiza kwenye matatizo, sasa unapigwa, unafanyaje, nimeachana navyo na nimeconcentrate sana kwenye kazi zaidi, kutangaza kazi za watu ambao wamenilipa fedha zao, kuconcentrate na kazi ya Diamond Platnumz. Nakumbuka zamani Millard uliwahi kuniajiri, nafanya kazi kwa siku moja dakika 2 tu, lakini zilikuwa zinanishinda kwa sababu sikuwa na concentration. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini this time Millard nakuahidi 100% kwamba Una concentrate kwenye kazi, unahakikisha unafanya kazi inakuwa iko perfect, kwa sababu ndio inakuingizia fedha. Nina watoto nyumbani. Zamani nilikuwa sikai na watoto wangu, nilikuwa nakaa mwenyewe tu. Mara umeishiwa kodi, umerudi guest, umeenda kukaa guest miezi miwili. Mambo ya aibu kabisa. Umeenda kukaa guest, lakini this time una familia tayari na tunakaa kwenye apartment nzuri na kila kitu, tuna full kila kitu, watoto wangu wana enjoy, wanasoma shule nzuri, nalipa more than nadhani total ni kama 16 million kwa mwaka kwa ajili ya watoto tu kusoma peke yake. Hapo hujalipa ma school bus manini, inaenda mpaka 20. Unakaa nyumba unalipa more than 24 million kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ukipiga hesabu yote ni zaidi ya milioni 40 na kitu kwa mwaka. Lazima uhangaike utulize kichwa. Lakini pili, ukiangalia nimepata faida ya kukusanya watoto wangu. Ukirudi nyumbani ukaangalia watoto jinsi wanavyokuangalia baba na kila kitu, unagundua kabisa hawa wanaona mimi ndio jemedali wao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sipaswi kufanya kitu chochote cha ovyo, kwa sababu siku nikipotea hawa watapata shida sana, wataona kabisa kama mzee wetu amepotea, kwa sababu unaona wana furaha kabisa baba, yani wana enjoy namna ambavyo wewe unawafanya maisha yao yanakuwa mazuri.
Yeah.
That is
Okay. Hivi watoto wangapi sasa hivi?
ambao naishi nao ni wanne ambao niko nao.
Mama wana share.
Kila mtoto kwa kweli ana mama yake. Unajua wanawake sometimes wanakuwaga ni watata, wanakuwaga so waelewa, lakini pia na sisi wanaume ni wasaliti. Hilo hatuwezi kulikimbia hilo, lakini sasa mtu unabidi uelewe na unakuwa ni mtata na ndugu yangu.
Watoto wangapi jumla unao sasa hivi?
Wawili hao sina uhakika nao sana, hao wanne ndio nina uhakika nao ninaoishi nao. Hao wengine wawili mama zao nao walikuwa wanarukaruka.
Na
Sasa unakuwa una uhakika gani? Kweli mtoto ana pua kubwa.
Okay.
Je, huyo baba yake mwingine hana pua?
Yeah.
Unaweza kupata mtoto.
So unakaa na una wife sasa hivi, una mke?
Yes, na kana mke wangu anaitwa Salma ambaye nimezaa naye mtoto mmoja anaitwa Ruby, ambaye na Ruby na yeye angalia jinsi Mungu anavyofungua riziki, na yeye ni balozi wa duka la nguo za watoto.
Okay.
Kwa hiyo hilo duka linamvisha kila wiki, linaleta nguo za karibia 300,000 200,000 kwa ajili ya yeye kuvaa tu peke yake.
Sawa. Yeah, safi sana.
Yeye ndo mwenye bahati kuliko hao wengine. Hao wengine walikuwa wanaishi maisha magumu sana, vumbi nyingi kama Levo, amepata shida zote.
Yeah.
Ni hatari kwa kweli. So tunamshukuru Mungu.
So umeamua sasa hivi kusettle na Mama Ruby?
Yes, Mama Ruby ndo mke wangu ambaye naishi naye na namheshimu na ananipenda sana, na moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha ni mheshimu ni kunipenda sana.
Okay.
Japo kuwa kuna sometime na yeye ni mgulugulu, analeta utata, lakini utata huwa waga upo, lakini still naona tunaweza tukaenda naye mbali hata kufikia kufunga ndoa.
Okay.
Yeah.
Ai bwana, hongera sana.
Yes.
Huwa wanasema wakati mwingine kuzaa watoto wengi kila mmoja na mama yake huwa inakuja kuleta tabu baadaye, hata mgawanyo wa majukumu, mgawanyo wa pesa pia.
Yes. Yes. Ni kweli.
Uliwahi kuwaza hivyo?
Ni kweli, unapozaa na wanawake wengi tofauti tofauti huwa inaleta vurugu, hata huyo mwanamke ambaye utaishi naye afu alee na hao watoto wengine.
Yeah. Yeah.
Wanawake wana tabia moja. Unaweza kukuta mtu anamlelea mtoto wake, lakini yeye anamtukana, anampigia simu, anamchamba, anafanyaje na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakutaga mara nyingi unakuta huyu mwanamke ambaye analea huyo mtoto anapata hasira, unaona huyu mtoto namlea, mama yake anamtukana na kila kitu. So unajikuta matukio yale ya kimama wa kambo huwa yanatokea.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa mimi nimeweza kudhibiti hilo. Kwanza nimedhibiti mawasiliano ya aina yoyote kutoka kwa wanawake nilozaa nao nikaachana nao, ambao na wao wamezao na mke wangu. Lakini pili, mwanamke yoyote nilezaa naye akileta mdomo kwa mwanamke ambaye naishi naye, namchukulia polisi, anaenda jela. Hiyo haina msalie mtume, kwa sababu tayari yeye ana maisha yake na mume wake wanaendelea na maisha yao, na mimi na mke wangu tunaendelea na maisha yetu. So ukishambulia hii familia yangu na wakati mimi sikushambulia familia yako, that is ni kwamba unaleta tatizo ambalo linaweza kumkuta mtoto wangu, sababu huyu mwanamke ndo anakaa na watoto wangu nyumbani, mimi nimeenda kuhangaika kwenye kutafuta riski.
Yeah.
So unapozidi kumtibua unaweza kusababisha madhara kwa mtoto wangu.
Okay.
Yes. Yeah.
Levo, mimi najua hapa nilikuwa nimekuita tuongee kwa ufupi kuhusiana na hii issue ya Nandy.
Yes.
So umeona chumba chako vizuri?
Nimeona chumba Nandy amejitahidi sana. Unajua ni mmoja kati ya mabinti ambao nadhani kuna sehemu sijui anapata idea na kila kitu, lakini still anafanya kitu kizuri sana. Anafanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Ametupatia riziki kama hivi, ametulipa fedha, hela nyingi. Mimi nasema amenilipa hela nyingi kwa sababu hela alionilipa Nandy sijawahi kulipwa na media yoyote. Media yoyote ambayo nimeshafanya Nao kazi, nimeshafanya nao concert.
Yeah.
So ina maana tafsiri yake ni kwamba amethamini uwezo wangu, amethamini kipaji changu, amesababisha mchakato. Hata kama yeye ametafuta wadhamini na kila kitu, lakini tumepata hela kupitia mgongo wake mtoto wa kike.
Yeah.
So I respect that. Nimeona chumba ambacho ameniweka kwa ajili ya kukaa mpaka muda wa show, kupumzika, kuna gym, kuna swimming pool, kuna kila kitu.
Yeah.
Yani amejipanga, yani amejipanga sana. Kwa hiyo mimi niko tayari kumsupport na nakubali kipaji chake.
Yeah.
Na uzuri nimepata go ahead kutoka kwa my big boss Diamond Platnumz. Nilienda kumuuliza bwana, nimepata show ya Nandy, na Diamond akatoa baraka zote, akasema Baba Levo nenda ka perform 100%, hakikisha unafanya show nzuri kwa ajili ya kulinda brand.
Okay.
So na hakika 100% nitaenda kufanya show nzuri ya kulinda brand pia.
Ukipata mialiko ya kufanya show kama hivi lazima umuulize Diamond kwanza, ambaye ni bosi wako.
Kuna unaona mwaliko kama hii show ya Nandy ina mwingiliano wa media zingine ambazo unaweza kukuta labda zina conflict ya kibiashara na Diamond, labda kwa sababu kuna Wasafi lakini kuna Clouds FM na kila kitu.
Yeah. Yeah.
So lazima umuulize ili isije kakuharibia ajira.
Okay.
Lakini makubaliano yetu mimi na Diamond kwenye mkataba wetu mimi na yeye tumekubaliana kabisa kwamba ninapopata kazi natakiwa niende nikafanye kazi. Nafasi yangu kwenye kipindi changu cha mgahawa atafanya mtu mwingine, anaweza akaendelea kwa ajili ya kufanya, wakati mimi nimeenda kwenye show, nikirudi nitaendelea. Ndio tulichokubaliana tangu mwanzo.
Okay.
Na pili, moja kati ya makubaliano yetu ni yeye Diamond kunisupport kisanaa 100% na anafanya hivyo.
Okay.
So nashukuru sana.
Okay. Jambo zuri sana.
Yeah.
Wewe unapajua Kigoma ni nyumbani kabisa.
Yes.
Nandy ingekuwa una uwezo wa kumpa kiwanja, ungempa kiwanja akajenge sehemu gani Kigoma?
Sehemu moja panaitwa Burega.
Burega.
Yes, ambao ni kama kwa Dar es Salaam hapo ni kama Bahari Beach.
Okay.
Yes, kuna viwanja vya beach na kila kitu. Unajua Kigoma bado kuna eneo kubwa sana la kujenga la viwanja vya beach ambalo halijajengwa.
Okay.
Hata wewe Millard nakushauri sana, kuna maeneo makubwa sana ya beach.
Lake Tanganyika kule.
Yes, ziwa Tanganyika, afu mjini kabisa. Lakini hajajengwa, watu wamepanda majani, wengine wanalima matikiti kwenye beach sehemu kama Koko pale, eti mtu amepanda migazi, umepanda chikichi, umeona bana. So watu wanapaswa waende kule wakawekeze. Nimeshasema sana kuhusiana hata na Alikiba, Diamond, waende wakawekeze Kigoma kwa sababu yale maeneo baadaye yatakuwa hayashikiki tena. Umeona bana?
Okay.
Yes. Na pia kuna viwanja vya beach amepewa mtu hana hela Kigoma. Huyo mtu hana hela, ameweka majani majani eti ni beach. So wale wote wanapaswa kuondoka, wakae watu ambao watapendezesha beach za Kigoma. So kwa Nandy, kwa fedha ambayo naona mzunguko wa fedha ambao yuko nao, naamini anaweza kujenga beach nzuri pale ambao watu wakawa wanaenda kuenjoy kwa Kigoma. Yes.
Okay. Sawa, leo tumezungumza kwa ufupi sana, lakini nitakuita studio, tutapiga tena story ndefu kabisa.
Yeah. Yes. Mimi niko tayari Millard. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao uligundua kama Baba Levo na kipaji cha kuchekesha. Nadhani unakumbuka mwenyewe na ukasupport 100% tena kwa kunilipa fedha ili niweze kufanya kazi.
Yeah.
Ni uguruguru wangu tu kutotulia, lakini all in all bado una nafasi pia kunisupport kwa lolote ambapo unaona Baba Levo hapa naweza nikafanya kazi na wewe kusupport, kwa sababu mimi naamini Millard wewe ni mtu mzuri, mpole, unafanya kazi zako kwa umakini, au sio bana?
Haina neno. Yani yeah.
Haya mambo mengine huwa yanatokea, migogoro na nini na nini, ni vitu ambavyo hata ukijifanya Millard unafanya kazi wewe hapa, malaika watatu wako pembeni yako, watu watagombana nao malaika vibaya sana. Watu ni watata. Watu ni watata. So all in all I'm happy, nimekuona ndugu yangu, nashukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Tuko poa kabisa.
Kwa kumalizia, wewe nimejaribu kutazama sana. Of course nimekaa na wewe, tumefanya kazi pamoja.
Yes, yeah.
Wewe ni mtu wa hype sana, ni mtu wa furaha wakati wote.
Yeah. Yes.
Yaani ni mara sijawahi kukuona umekasirika.
Yeah.
Kuna nini nyuma yake?
Mimi jinsi nilivyoumbwa, mimi huwa na hasira sana. Kwa hiyo kinachonisaidia ili nisiwe na hasira ni kucheka na kufurahi muda wote. Mimi unaweza ukaniambia Baba Levo wewe ni mwehu, pua kubwa sio, mimi nasikia raha tu. Najichekea zangu naenda. Sasa ndio maana hata watu ambao tunabishana nao mitandaoni huwa wanapata shida sana. Kwa sababu wenyewe wanasukuma dongo ambalo wanaamini Baba Levo hili litamfanya alie. Hapo naona mimi nacheka kwa sababu mimi ile ndo njia pekee ya kutoa sumu yangu kwenye kichwa changu. So mimi niko happy, napenda kuwa na furaha muda wote. Sipendi mambo ya matatizo. Au sio bana? Sitaki, kwa sababu najua mimi nakosea watu mara nyingi sana, nafanya makosa kwa watu. Kwa hiyo mimi sipendi mtu akinikosea ni muadhibu kwa kile alichonikosea. Umeona bana? Kwa sababu nasema hata mimi nikisema niadhibiwe nitaadhibiwa na watu, kwa sababu nishakosea watu wengi sana. Ndio maana mara nyingi huwa nafanya familia nasamehe tu.
Yeah.
Hata juzi juzi hapa Harmonize alitupeleka polisi kwamba tumesambaza picha zake sio na nini na nini, mambo kibao ya kwamba yuko utupu, vitu ambapo mimi sijawahi kusambaza hata siku moja.
Zile za mtoto wa Kajala.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria tufike mahakamani ili niweze kumshinda, alafu baadaye nimuoneshe kama ndugu yangu sasa hapo ulikosea kisheria. Lakini baadaye nimegundua kama yeye mwenyewe sio kagundua hilo au si polisi. Naona kama vile mimi wameshanitoa kwenye hiyo kesi simo, kwa sababu nisharudishiwa vitu, simu zangu zote zilizokamatwa na kitu zimesharudishwa, au sio bana? Na naendelea mambo yangu kwa sababu niliwapa simu yangu ina WhatsApp, nikawapa na password za Instagram na kila kitu, kama angalieni pote nye watu wa cyber. Sehemu gani mimi nimeposti eti unapostije mtu yuko utupu? Mimi nafanya kazi na makampuni. Hayawezi kuniona kunisupport mimi na kama naposti picha za utupu za watu. Unajua Millard, ukifanya kazi za makampuni tabia zinabadilika kidogo kidogo.
Yeah.
Huko kwingine kubishana kuhusiana na Diamond, Harmonize, sio na nani, hii tutabishana maisha kwa sababu ndio sehemu napopatia hela. Na hayo makampuni yamenipendea huko huko kwenye ubishi, lakini sio kwenye kutukana watu, sio kwenye kupost picha za utupu za watu. That is, yeah.
Okay. So ulipelekwa polisi, ulilala polisi au ilikuwaje?
Asikulala, nilidhaminiwa nikaondoka hapo hapo.
Okay.
Dhamana ilikuwa iko wazi. Kesi ya kusambaza picha dhamana iko wazi. Kwa hiyo nilidhaminiwa nikaondoka zangu, nikaendelea mambo yangu. Kwa hiyo tunasubiria kama labda wamerudisha baadaye watapeleka mahakamani, lakini kwa mimi najua wameangalia, wameona hamna chochote ambacho nilikifanya.
Okay. Ulijaribu kuwasiliana na Harmonize mwenyewe kuongea naye?
Ya, kwa sababu sijawasiliana na Harmonize kwa sababu nadhani yeye yuko na pilika zake na mimi niko na pilika zangu.
Okay.
Lakini pili, Harmonize na bosi wangu Diamond Platnumz hawapatani, na mimi niko upande wa Diamond. Kwa kweli hii tusifichane white ndugu yangu. Mimi niko upande wa Diamond kwa sababu moja. Kwanza ni mmoja kati ya watu ambao wana support game yangu, lakini pili ameniajiri, napata riski kupitia yeye. Lakini tatu, tangu nimekaa naye hakuna hata siku moja ameniambia Baba Levo nenda kamtukane Harmonize, nenda kaharibu si kitu cha Harmonize. Yeye anasisitiza si tufanye kazi, au akiongea acha waongee, si tufanye kazi, kazi itaonesha majibu ya hicho ambacho wao wanakiongea. That is, yeah.
Okay.
Ndio maana hata siku nyingine huwa nashangaga. Nimeshampigia hata askofu wa Clouds, nikamwambia ngoma yangu nataka ilie hapo, kwa sababu hata kama kuna shida labda ya Clouds na Diamond Platnumz, mimi inanihusu nini hiyo shida? Mimi inanihusu nini? Au sio bana? Mimi Clouds nimefanya nao kazi, wamenisaidia mpaka nikawa diwani, nikafanya kila kitu, nimetangaza Clouds kupitia kipindi cha Amplifier, nikawa naweka vitu vyangu. Kwa hata sasa hivi TCRA wakija kuuliza Baba Levo umeanza muda gani utangazaji, mimi lazima nirudishe kule, kwa sababu tayari nilikuwa napata nafasi ya kutangaza kila siku, au sio bana, kwenye kipindi.
Yeah.
So siwezi kuchukia kwa lolote Clouds FM. Lakini sasa Clouds hawezi kusema eti Baba Levo usifanye kazi Wasafi, na kati huku mimi sipati chochote tena. So lazima nipate riziki watoto wale.
Nadhani hamna shida lakini. Hamna shida.
So na wakaniambia bana hamna tatizo na kila kitu, lakini wakaniambia eti na nyie mwe mnapiga nyimbo za Adamu Mchomvu. Sasa mtu hajaleta. Sasa mtu uleti nyimbo, leta nyimbo tupige. Ni mtata Adamu. Unasambaza nusu nusu. Leta ngoma italia. Kama tunapiga nyimbo ya Harmonize kwenye kipindi ambaye ndio ana vita kubwa kabisa na bosi mwenye redio, itakuwa nanili, itakuwa Adamu Mchomvu. So that is, yeah.
Okay. Bana, jambo moja la mwisho kwa kumalizia.
Mimi nashukuru.
Ukiitwa chawa unajisikiaje?
Nasikia raha kwa sababu mimi ni chawa. Unajua tafsiri ya chawa ni kitu kimoja. Chawa watu wameshindwa kumtafsiri. Chawa tafsiri yake ni mpambe. Neno lile mpambe ndio limebadilika, limekuwa ni chawa.
Yeah. Yeah.
Watu hawajui kutafsiri neno chawa. Chawa ni mpambe.
Yeah.
Na kawaida ya chawa sio mshauri wa bosi.
Yeah.
Chawa kazi yake ni kusupport kazi za bosi.
Kwa hiyo wewe sio mshauri wa Diamond.
Mimi sio mshauri wa Diamond eti sasa hapa Diamond si hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So kwa sababu unaweza ukamshauri vitu vikamuuza akakufukuza mtu mwenyewe. Mimi kazi yangu akiniambia bana hapa Baba Levo huyu binti ni mzuri, mimi naanza hapo hapo bana, mtoto ni mkali sana na kila kitu.
Eh.
Ile kwanza ni mbaya na ni mtu wa hovyo, hafai.
Eh.
Nabadilika naye. Uelewi Millard? Uelewi.
Eh.
So kwa hiyo that is go chawa tafsiri yake ni mpambe.
Eh.
Na mimi niliamua kulikubali chawa kwa sababu watu walitumia chawa kama neno la kunitukana.
Yeah.
Umeona bana, kama kunikashifu na kila kitu. Nilivyolivaa wakaona limekuwa sio tusi tena. Huyu chawa amelivaa amekuwa chawa kweli huyu.
Eh.
So chawa ni mpambe. Na hiyo sio mbaya kuwa mpambe.
Okay.
Kila tajiri ana mpambe wake ndugu yangu. So, yeah, that is, hata we Millard ni mpambe wa Clouds.
Eh.
Yeah, sasa ni chawa wao.
Eh. Sasa.
Not bad.
Bana, poa ndugu yangu. All the best man.
Nashukuru sana.
Asante sana, nimefurahi sana kuwa na wewe bana kwenye Countdown.
Haya, hamna noma ndugu yangu Millard.
Poa poa.
Poa.